Tunajua Simba wana culture yao na ni watu wanaopiga mpira mwingi chini na pasi fupi fupi za kutosha, na umekuwa ndio utamaduni wao ambao huo mpira biriani, kachumbari, whatever, inaweza kachumbari nyingine ya miogo.
Naita mpira nini sijui biliani.
Sasa unakuta Simba atakuja vile sababu ameshaathirika, yuko hivyo na Yanga wana mpira wao. Yanga wanacheza more or less direct football, ni aina fulani ya mpira wa Kiingereza, na Simba wanacheza mpira ambao ni Latin American style ama continental style, na kila mmoja yuko library ama yuko lab anatengeneza chemical formula ambayo itaweza kujaribu kumbeat mwenzie.
Mzamiru, Chama, Miquissone, Mugalu na Bocco. Nakupa sababu ya kumwanzisha Mzamiru, sababu angalia mechi nyingi ambazo karibuni hapa wamecheza Simba na Yanga, Simba alikuwa anazidiwa katikati. Mukoko ni kiungo mjanja mjanja, anaweza kukava nafasi nyingi, anakimbia kimbia sana. Lwanga ana spidi katikati, umeona? Kwa hiyo kama wataweka mtu ambaye hawezi kukava nafasi kubwa ya kukimbia, watapata tabu katikati ya kiwanja.
Simba wana athari, wanaathirika vyovyote na kutokuwepo kwa Mkude? Mkude na nani?
Mkude kwa sasa hapana.
Ni Mkude.
Mkude ndio alikuwa anatengeneza nani alikuwa anatengeneza partnership na Lwanga pale katikati, lakini kwa saizi hapana. Simba amecheza mechi nyingi sana bila Mkude na amepata matokeo mechi nyingi. Unakuta anaanza Lwanga anacheza na Mzamiru anapata matokeo, na Nyoni anapata matokeo, lakini kwa mechi ya kesho sioni wa kwanza Lwanga na Nyoni ni ngumu kwa sababu wote wana spidi katikati. Watapata upinzani mkubwa kutoka kwa viungo wa Yanga. Ukiangalia Mauya ni kijana, anaweza kukimbia sana. Unakuja Mukoko, unamuona anavyocheza staili yake, anaweza, yani ni mtu wa kupambana pambana sana.
Mbona Priscilla usemi mbio zake?
Sasa huyu anacheza pembeni na anazungumzia katikati ya kiwanja, katikati.
Sinda winga.
Kwa lazima na wao waweke mtu ambaye ni mjanja mjanja kama Mzamiru Yassin ambaye anaweza kuja kupambana na vilivyo kabisa na nani na Mukoko sambamba na mwenzie
Cha Yanga?
Umemaliza na wafungaji wawili.
Bocco na Mugalu.
Mugalu. Kwa nini?
Naamini wataanza hivyo. Ndio partner, yani ndio partnership hatari katika ligi kuu yetu hii kwa msimu, yani kwa msimu huu hapa ilikuja kumaliza.
Mechi iliyoisha Yanga akishinda 1-0 alianza mshambuliaji mmoja.
Alianza mmoja. Na Yanga walikuwa wanapata urahisi sana wa kumzuia yule. Lakini na uhakika wakianzishwa wawili Yanga watapata tabu sana kuwazuia. Kwa sababu kama ukipiga mipira mirefu, umeona mipira mirefu wote watakuwa wanashinda. Kama uliangalia mechi ya Simba walipata matokeo kwa Kaizer Chiefs, Kaizer Chiefs walipata tabu sana kuzuia watu wawili.
Twende kwa Young Africa.
Kikosi cha Yanga nakupa Faruku Shikalo, Kibwana Shomari, Adeyum Saleh, Mwamnyeto, Lamine, Mukoko, Mauya, Kisinda, Yakuba, Kaseke.
Backline, hebu tutajie tena backline.
Mwamnyeto na Lamine Muro wanamaliza katikati.
4 na 5.
Na kwa nini nimemweka Lamine kikosi cha kwanza? Wachezaji wa Simba wale wawili, warefu wale wote. Lamine ni mrefu, ataweza kupambana nao kwa mipira ya juu, lakini kama
Ambapo mechi iliyopita ya dabi alicheza Dickson Job pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto.
ndio, lakini kumbuka ile siku alikuwepo Bocco peke yake. Hii mechi watakuwa wawili hao. Kwa ili wapambane mipira ya hewani, Yanga lazima aanze.
Sawa sawa, nisome pia maoni ya watazamaji kwenye mtandao wa YouTube TBC Online, ambapo kuna huyu anaitwa Bakari Choloka, yeye anasema naitakia kila laheri chama langu Simba Sports Club. Simba uwezo inao mtihani.